Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
What's up, what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia mko poa. Thank you for the love, the support. Nafurahia tena zaidi. So guys, niko ile maeneo ya Nikana Show and we, leo niko kwa street ingine nimepitia hapa. Yeah. Mahali nimepata tu ama watu tu mtu, hey, whatever. So guys, mi niko na usingizi, msijali. Mkiniona nikilala, don't worry. Ni usingizi yenye niko nayo. So guys, I'm so happy for your support, for your love. Tumekawia sana hapa kwa Annita Dave ku upload videos. Mnakumbuka vizuri tulikuwa Mombasa and sikuwa na any video ya kuupload. So please, please kindly, when I upload this video, please guys, tufike 20K within 1 hour. Tukuwa tumefika 20K before 1 hour ishe, and so that I can be happy, more happy. So guys, hey, I want you guys to support my work. I have a car nilibaiwa na Senior Dave, my husband, father to baby Cynthia. So hiyo gari sikatai, imekam ikaanza business and right now I don't have that car, iko job sahi, ilichukuliwa jana. So iko na wiki, si nitakuwa nayo kwa wiki. So ninafurahia sana cause imekam ikiwa imeanza job. I'm so happy. God bless other peoples wenye wanataka kubarikiwa pia wabariki, ama mimi utoe baraka zangu kidogo uwagawie mafans wangu, si ndio? So if you are here and unataka ka haya, unaweza nipigia ama upigie Senior Dave. Don't worry kunipigia. Ama ukiwa unataka kutoka uko US, unataka kukuja Kenya, unataka tukuende tukubebe na hiyo gari, please usijali, tupigie simu, tutakupeleka hadi mahali unataka, and then sisi na sisi turudi, si ndio? Then you guys, I'm so happy for your support pale kwa Des Family. I'm so happy. So God bless you. Aendelee kwa bless, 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 bless. So guys, nataka turudi venye nimekuja, nimetoka hivi. Mi nikafika pale juu nikaambia my director, how comes unaona wale mama wanalima pale ni madeimbas wa shosho ya mama yangu. So nilikuwa nimetoka kwa shosho, tukiwa na Marcus, tulikuwa tunashoot video ya Des Family huko kwa mto huko juu. So mimi nikaona nisimame hapa niende nirudi hapo tuweze kuona nini na happen kati ya hawa wawili, and I'll be happy when you support me and God will bless you. So thank you very much. If you're here na hujaweza kusubscribe, please kindly hit that subscribe, hit that notification bell. Oh my God. Hey, leo Anita ameongea kizungu mingi. So let's go guys. Oh, aki nimechoka. Mtabidi tu mniunderstand. Mkisikia mahali naenda siendi vizuri, please guys, munielewe. Nimechoka. Wow, safari ya kutoka Mombasa. Nitoka Mombasa on. Tulitoka Mombasa on Monday. Tuesday. Tukafika saa 4 guys, sikuenda direct home. Hey, kuna mahali tulikuwa tena tumeitwa. Nilikuwa na shughuli mingi sana. So niombeeni, niombeeni cause mambo mingi niko nayo. Kuna kesi mnanigoja, nafaa kukaa chini nayo. Pale home kuna vitu haziendelei vizuri pale home. So please guys, mkiniona si yuko kwa channel yangu guys, msijali. Ni mambo yenye kuna mambo najaribu kusolve pale home.
My sister hajakuwa akifeel well hata kidogo, ule twin mmoja wetu, so inakaa ni kama inakuja ina affect huyu mwingine, so tumekuwa na tu mambo mambo mambo, so muniombe, niko na mambo mingi nafikiria guys, but mtabidi tu muniombe. So hiyo ndio, yani si kesi, hebu niache kutumia jina kesi. I mean hiyo kuna hiyo kaugonjwa kameshika sister yangu. Sitaki kuongea sana but I'm trying to give myself a be strong girl. So guys, nimeona wapi? Hapa, si ndio? Nikuonyeshe. Ama wametoka. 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 Unaona? Nini? Kwani wamepotea? Ama ni watu wanatujua wakaona tutarudi wakapotea. Unaona? Uoni? Kitu. Kwani wako wapi? Kuja. Sijaona pale. Nitaona vizuri wako pale. Wale pale. Kwani nani huyu anakuwa? Jamaa ama ni nani huyu? Ni dem. Ni wao wako na hii blue. Naona blue hapa. Wameenda wapi? Wewe wamepotea.
Umemwona? Twende tuwatokeleze. Pole pole, sawa. Kwani umedungwa? Okay. Ona venye wamelaliana. Hii ni nini imewekewa hapa? Hii ni nini?
Nini bra?
Ni bra ama ni suruali?
Bra.
Ni bra. Ni kibra. Wewe.
Tuwe. Ni nini Wakenya mnakuwa mmekosa adabu hivi? Ni nini?
Nini mnafanya hapa?
Ah, ya. Yaani na wewe na kamera zako zote. Yaani badala wewe ndio ukaangalia mbuga za wanyama huku unakuja sasa kwa babe, hebu panga tuende, achana na watu. Umetoka wapi?
Huyu ni nani?
Nani? Mimi simjui.
Nini mnafanya kwa shamba yangu alafu mnaniuliza ati kuliko niende nikafanye kazi yangu nakuja hapa.
Sasa sisi
Sasa ni tolerate kukuja mnakuja mnakaa hapo.
hatukatai.
Tulikuwa tumetulia tu madam.
Kwani
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
sasa madam, nikuulize, hata kama ni kwako, mtu unafaa hata una notice mtu unakuja.
Hey. Sasa mlete madhambi zote kwa shamba yangu.
Tulikuwa tumekaa tu.
Ah, ya.
That's why hakumeangi vitu kwa hii shamba.
Kutulia tu bana. Ah, ya.
Eh?
Si unaona tulikuwa tu tumekaa. Hakuna kutulia tu.
Mumekaa nini mnafanya mkiwa mmekaa?
Sisi tumetulia tu bana.
Kutulia tu.
Wewe mnakuja ukiwa umetoa mabra, alafu mnaniambia hapa ati sijui nini.
Hakuna kitu tulikuwa. Ni joto. Si hakuna kitu.
Joto mbona amuge tafuta place nyingine ya kukaa?
Unaona tuko na nguo. Ni vile tuliona kuna kivuli so tukaona tunaweza tulia.
Mnakuja kuniharibia. So mnyi mnajaribingi kutafuta mashamba za wenyewe, mnakuja kukaa kwenye kuna kivuli.
Hapana, huyu ndo hata alinileta. Huyu ni nani?
Mimi simjui mimi hata sidhani ni kwake.
Wewe unajua huku ni kwa nani?
Mimi sijui ni kwa nani lakini si hata anakaa. So,
Alikuwa ameniambia ni kwake.
Yeye alikuwa amekwambia.
Hata nimeshangaa ukituuliza ati tunafanya nini kwa shamba.
Anasema ni kwake.
Eh, si ndio maana tulikuwa tumekaa hapo.
Muulize document za hii shamba ziko wapi?
Huko ni kwa nani?
Babe, achana huyu. Huyu hawa ni wale wa Kenya hawana kazi. Shika. Hawa ni wa Kenya ambao hawana kazi.
Ati Wakenya wane hawana kazi.
Sasa mtu ako starehe zake. Mtu na yeye na makamera zake anakuja hapa kututoa hapa.
Nani amekwambia hiyo ni kamera?
Ni nini?
Hiyo ndio CCTV yenye imekuona kutoka kwangu kwa nyumba huko juu ikanileta hapa.
Eh. Kwa hivyo kwako ni huko juu. Na
Na si ulikuwa umemwambia ni huko ni kwako?
sasa
Eh, sasa tulikuwa tu tumetulia, lakini hakuna kitu mbaya tulikuwa tunafanya. Si unaona?
kuna shida basi. Hata kama basi ni kwako tumekosea sisi
Hii. Mmekosea, mnakuja kukaramia kwa shamba yangu. Juu hapa ni kukurana na sasa brani ya nini mlikuwa mmetoa?
hakuna kitu tumefanya mbaya kupumzika.
Ni joto, joto.
Si ni joto?
Joto mnakuja kutoa.
Kutoa tu tuweke hapo alafu saa baridi. Si umeona tulikuwa na nguo, ingekuwa kuna kitu mbaya tulikuwa tunafanya maybe tungekuwa hatuna nguo.
Juu mimi ni mjinga.
Hatujasema wewe ni mjinga. Sasa nikuulize.
Huyu ni nani kwako juu unaongea hivyo unaongea?
Ni bwanangu, si ni boyfriend yangu.
Bwana ama boyfriend?
Boyfriend yangu, bwanangu zote, ni mtu wangu.
Jesus my God.
Kwani unamjua?
Yaani umetafuta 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 ukaona place ya kuleta msichana ni huku kwa kichaka.
Wewe wewe wewe. Sasa tafadhali isifike ati kuingilia mpaka mambo yangu.
Mm.
Ama aje wewe?
Anyway.
Ndio, wewe sasa
Hey. Ati kuingilia mambo yako hapa hakuna mahali nimeingilia mambo yako.
Wewe sasa wewe kama mambo mengine ilikuwa imekuleta unasema, lakini wacha kuingilia mambo ya kwangu.
Sasa ndivyo nimekuuliza kwa huyu msichana mrembo hivi umemuona umleta kwa kichaka.
Babe. Kwani mimi si handsome? Sifai kuwa na msichana mrembo hivi?
Unamleta kwa kichaka na nini kitu kimuingia na huko chini ukifanya mambo zako.
This is yeye ameniambia anataka nature walk.
Ukoona kwa kichaka.
Kwani nature walk ni wapi? Nature walk si ni mahali kuna ama aje babe?
Hakuna
Si
Eh,
press.
ilikuwa
lakini mbona uliniambia ni kwako na huyu ana claim ni kwake?
babe, hizo zingine tutaongelea mbele. Sasa unataka kunitoanisha hata mbele yao naye nawe. Na hiyo ingine tutaongelea, lakini tumekosea.
Yeye anasema tumekosea juu tuko kwa
Nataka munilipe.
Sasa
Nataka munilipe.
tutalipa na hata tujaribu kitu, hatujachukua kitu kwa hii shamba.
Hii ni choo kubwa imeendwa hapa.
Kwa hiyo unaona kama ni hii mwaka.
Hizi ni choo kubwa.
Hivyo ni matusi.
Hii ni choo kubwa.
Hii hata ni hii mwaka. Hii hata si ya mtu hii roho hii ni ya wanyama pori hii.
Ni ya mbwa.
So
Huku umeona mnyama mgani?
hivyo ni sisi.
Nataka munilipe.
Juu ni nyinyi nimepata hapa, nimeishi kutafuta wenye wanakujenga hapa, wanaacha, unaona hizi mapipa zimejaa huku.
Sasa unalipwa nini?
Mhm.
Nimeishi kutafuta mtu, unaona? Eh? Ni nini hizi ziko huku juu?
Hawa ni watu, lakini sisi
Nimeishi kukuja kutafuta
Sisi tumekuja na shuka yetu tukasema tupumzike hapa.
tumekuja tukatandika tukapumzika.
Sisi hatukuwa na maneno mengine mbaya.
Baridi tu.
Na joto ikakuwa mingi, mimi nikatoa shati, yeye akatoa bra. Hakuna kitu kingine imeendelea.
Kwa bra na dress ni gani iko na joto?
Sasa
Sasa
Si hali akitoa dress tungepata
ulikuwa wewe
unajua
na bra.
ulikuwa unataka umpate uchi.
bra inakuanga imeshikilia mtu. Sasa tulikuwa tu tunakaa free.
Wewe ulikuwa unataka umpate uchi. In short.
Hebu niambie huyu ni nani?
Ni bwanangu.
Huyu ni nani kwako?
Si ni bibi yangu? Si ndio?
Bibi ama girlfriend?
Ni bibi.
Haya. Nataka mniambie mlikuwa mnafanya nini hapa?
Sisi tulikuwa tumetulia.
Nimeacha kukua mbaya sasa.
But si umeona tulikuwa tumetulia.
Lakini mtu wangu, sisi tulikuwa tumepumzika, sisi hatukuwa na ubaya yote.
Hata mimi sina ubaya na nimesema nimetulia.
Eh.
Mm.
Shida inakujania hapa. Mbona unanidanganya huyu ni mpenzi wako na si mpenzi wako?
Nani anadanganya?
Si nyinyi, mimi sioni kama nyinyi ni wapendanao.
Ai,
Aje.
Mm?
aje sasa.
Si tunapendana.
Mnapendana.
Eh.
Eh.
Haya, tuanze process.
Mhm.
Kwa uliza tu maswali. Sina ubaya na msiona ni kama nawaigilia. Hii ni shamba yangu.
Mhm.
Na naitwa Anita.
Na hatukatai. Tumekubali.
Ama Mama Jerry.
Eh.
Mhm.
Mama Kinuthia.
Mm.
Mama Elimu.
Eh.
Sawa?
Eh.
Mhm.
Sasa mimi nataka muniambie
Eh.
mlianza mapenzi lini na before hiyo mniambie mnaitwa aje. Tuanzie na wewe msichana.
Mi naitwa Cynthia.
Cynthia.
Eh.
Na mbona unakaa uko mweboeka, haueleweki?
Ni wewe umetuharass tu, umekuja sijui kwa shamba yangu sijui nini, ungekuja kwa uzuri maybe. Sasa ndo maana tumekasirika, umetuharass. Na huyu ameniambia ni kwake.
Okay. Hiyo mtasolve baadaye juu shamba ni yangu.
Mhm. Mhm.
Mimi sitaki kujua kama kuna mahali amekuwa amekwambia ati hii shamba sijui nini whatever, sitaki kujua.
Mhm.
But hiyo atakuelezea baadaye.
Mhm.
And you, your name?
Mimi naitwa Franco.
Franco.
Yeah.
Okay.
Mm.
Cynthia.
Mhm.
Ningetaka kujua mlijuania wapi na mmedate for how long?
Mhm. Oh, saa si tulijuana kwa mtandao, Facebook, kuchat kawaida.
Ai.
Eh, tukapatana hivyo, tulijuania hapo na tumedate for miaka 5.
Miaka 5 kudate before muoane?
Mm. Eh, eh, eh.
Ah. Okay.
Mhm.
Ni ukweli venye amesema mlidate for 5 good years before muoane?
Ya miaka 3 akiwa huku, miaka 2 kwanza akatembea tembea kidogo kwa kazi. Sasa amerudi.
Kwani ilikuwa kazi wapi?
Alikuwa Qatar.
Oh.
Mm.
Anatoka Gulf.
So hata hujakaa sana?
Ah, sijakaa, nilikuja juzi, nimemaliza mwezi. Eh.
Na mko na mtoto ama watoto?
Mtoto tulikuwa na yeye mmoja. Nilikuwa na mtoto before niende, nikamwachia babake. Sasa nimerudi, mtoi hadi ako na mama, tutaenda kumuona. Mm.
Mama yake ama mamako?
Mama babake, mother in law wangu eh.
Oh, mother in law sasa.
Mm.
Na sasa ya kuoana kwa ndoa ni miaka ngapi? Hiyo ni ya kudate sasa umesema.
Miaka 3.
Ya kuoana
Eh, in marriage sasa ni 3.
3.
Mm.
Na ya kudate miaka 5.
5. Mm.
So
So si tumekaa 8 years.
kudate ndio mmedate sana kuliko kuoana.
Mm.
Sasa hii mapenzi ya simu lazima kwanza kila mtu muelewane.
Ujue mtu. Mm.
Hey, hii yenyewe iko funny vice versa. Kuliko ya married ikuwe mingi, ya kudate ndio mingi.
Si bado miaka zinasonga, tutapendana.
Si bora tu bado iko.
Sisi tuko for life eh.
So kwa hivyo umetoka Saudi ama Qatar?
Girl, nimetoka Qatar.
Qatar.
Eh.
Uko na wiki ngapi ama miezi ngapi?
Nimekaa mwezi tangu nikuje eh.
Mwezi. So wewe mnataka muende mkaone mtoto.
Tuko na mama. Mm.
Msichana ama kijana?
Kasichana.
Kasichana.
Mm.
Ulimwacha akiwa how old?
Kalikuwa kanaingia shule, kalikuwa 3 years.
Kalikuwa kanafika 3 years.
Mm. Mm.
Wow, nice one.
Mm.
So, hiyo ni poa sana.
Mhm.
Na akiwa kuna mahali anadanganyana useme.
Niko sawa, anaongea ukweli.
Yeah.
Mhm.
Anaongea ukweli.
Mm.
Mm.
Usinyamaze sana. Unajua maybe unaweza sikia akisema, ati miaka 3 na hutaki kusikia hivyo. Eh? So usinyamaze.
Hapana, si naamini mtu wangu. Mm.
Sasa
Mm.
Mhm.
sisi
Mhm.
tunafanya kazi na Judas.
Sasa hiyo nayo ndio gani?
Inaitangwa Judas.
Mm.
Ni bank ingine hapo sisi wenyewe tumejifungulia.
Eh.
Mhm.
So tunapenanga pesa kwa watu wenye wanapendana. Na juu sasa nyinyi mmeshaniambia mnapendana, I think hii do itaenda kwenu cause tunakuanga na challenge kadhaa. Zingine nishawauliza, eish, ni nini? Zingine nishawauliza na zingine hamjajibu na tutaendelea. So kitu moja inakuanga hiyo ya kuuliza kama huyu ni mpenzi wako. Mkijibu ni mpenzi, tunaendelea na kuuliza mmedate for how long?
How long?
Tukiendelea tunawauliza kama mko na mtoto, mshaniambia mko na mtoto na yeye, mshaoana. Sasa challenge zingine mingi zinakuja tukiendelea. Ya mwisho inakuanga ya mnanisaidia na simu zenyu and then na sanitize.
Simu tena.
Na wa sanitize and that's why niko hapa. Ndivyo nyinyi wote ni wapendo, napeananga 20K as a couple. So nikiwapea 20K si zitakuwa zimewa push. So before tufike hiyo challenge ya kusanitize simu, please nawaomba, if uko sure unapenda mpenzi wako, usiogope. Feel free. Ni kweli? Cause ukianza kuogopa tutakushuku. Bro, usianze kuniangalia hivyo unaniangalia.
Hapana, nakusikiza. Sina, mimi sina uoga mimi. Ya. Uoga? Uoga ni kama sisi si marafiki na uoga.
Okay. So ningetaka kujua huyu mpenzi wako mnapelekananga aje na yeye?
Si tunakuanga sawa. Kuko tu sawa, ni vile tu lazima.
Challenges gani mnapitianga?
Akukosangi zile za ndoa za kawaida, lakini tuko sawa. Siwezi complain.
Challenge ni kama gani hivyo?
Ema, maybe kukosa ka kitu sometimes hivyo tu.
Maybe sometimes financially tunasumbuana.
Hiyo nayo kama mwanaume nakubali. Lakini
Lakini akiwa nayo ana provide.
Aifinyi kwa mfuko. Anaitoa. Usimtetee.
Asimtetei. Akiwa nayo anatoa. Unless wakati ana.
Aha. Okay. Bro, ni vizuri kusikia bibi anasema hivyo.
Ndio.
Sasa na wewe challenge hiyo ni ya ndoa. Si ndio? Nataka kujua kama ushaipitia challenge yoyote we peke yako personally ikakuuma hadi wa leo hii.
In terms of challenge?
Challenge hii tuseme.
Oh, yenye maybe vile nilienda Gulf nikaacha mtoto. So hivyo.
Ulikafeel before uzoee.
Na plus tunataka kuenda na yeye anakeep akisema hana do, hana do, na mimi nataka kuona mtoto. Unaona nimekaa.
Okay. Na wewe challenge gani ushaipitia kwa maisha yako personally wewe peke yako?
Ya mimi na huyu Yangu.
Yako?
Yangu tu tuseme, naona siku hizi ati ni kuzuri vile, yani kamfuko ni kama kametoboka kidogo hivyo, naelewa. Sasa naona kama sasa hii anani pressure sijui, unaona? Yeah, so hiyo tuseme financial. Yeah, hiyo alafu hiyo sasa wakati alikuwa that time hiyo period like ile yani umerudi ni kama you are still dating, kwa sababu wakati wa Facebook bado hatukuwa tunapatana na tena tuko naye pamoja, lakini ako mbali.
Mbali.
Sasa unaona hapo bado ni kama inakurudisha mahali ulikuwa ni kama unarudia class 1 na ulikuwa ushapita hiyo class. Yeah.
Okay.
Sasa hapo ndo kalikuwa kanasumbua kidogo.
Kuna challenge nyingine ushaipitia nyinyi wawili? Amesahau maybe.
Maybe hiyo wakati wa kujifungua. Hapo kuna some kulikuwa na complication kidogo, lakini at the end of the day alitoka poa, mtoi akatoka poa.
Okay. Nice one. Eish, na mnapendana kweli kweli. Naona mapenzi ni moto. Akiwa unapelekwa hadi hapa ni poa. Hata sisi tunatafutanga mahali kwa vichaka. Na tunatulia tu pia sisi.
Na isikuwe ni kutufinya hadi hata unatafutanga.
Si tunatafuta kama ni wapi? Si saidi. Maka tunakumbuka mahali tulipata mto huko. Unatafuta tu kwa mto, unarusha miguu kwa mto, mnatulia tu. Si ndio? So ningetaka kujua mna plan kwa maisha yenu vitu kama gani? Yaani ni wapi unaweza feel lazima before mtoto wangu maybe afike hii age, mnataka mkuwe mmefanya hiyo kitu?
Tuna plan maybe tununue land, tujenge, mtoto asome shule mzuri, vitu kama hizo, asiteseke.
Okay. Na wewe?
Sagodi akijalia, at least kuwe na place yetu. Yaani place hata mtoto anaweza sema ucha kwetu ni kule ama ushago kwetu ni pale. Juu hata in future, juu obvious najua nini guarantee atapata life poa. Baadaye akishakuwa na maisha poa hata yeye ata learn from mimi na ama mamake. Then alafu sahii mambo ikiwa mzuri mzuri, naona ni kama nitaongeza.
Are you sure mnaongeza ama ni yeye peke yake anataka
Tunaongeza, si tunapendana.
Hey, nilikuwa nadhani ana plan peke yake na utaki.
Tunapendana, tutaongezea kukienda vizuri.
Mimi niseme nini? Siwezi sema kitu. So kumekuwa na habari zinajitokeza. Unapata mama na mtoto ama mama ameua watoto, baba ameua watoto ama baba ameua bwana, bibi, whatever, whatever. Unaweza wewe sema ni nini inaletanga hiyo mambo?
Depression, kitu kama hiyo eh.
Depression. Aha. Unaona
Ama financial instability, kama una pesa unaona ni kama watoto wanakusumbua, unawatoa.
Unatoa. Aha. Na wewe?
Mimi tuseme tu maybe ile ukisumbuliwa, mimi pangu tuseme ikifika ni hapo, labda bibi amenisumbua na huyu tuseme hao watoto sasa, najua mimi kulea peke yangu siwezi. Hii ni kitu iko sasa, huyu mama yake akikausha kichwa, ai.
Utapeleka watoto wapi?
Sasa tutajua tu mambo ina
Sema, sema, sema sahi. Ama wewe hutaki kusikia?
Nataka kusikia.
Eh, sema. Utapeleka watoto wapi in case of anything, kitu kama hiyo ijitokeze kwako? Utaua watoto?
Eh, damu yako.
Eh.
Sasa najua hapo sasa mimi sijasema naweza ua.
Huwezi lea peke yako, utapeleka wapi?
Si ati siwezi lea, but sikiza, mambo ikiwa ngumu sana. Najua kama niko stable at least hapo unaona hapo nitakauka.
Kwani saa hii yuko stable?
Saa hii siko vile, najua kuna ile stability, like kama saa hii ningekuwa place ingine, si ungenipata mahali kama hapa by the way. Na nimepromise vitu mingi. Unaona? Ingawaje hii ilikuwa low class, bado
Kuna hai. Alikuwa amekupromise aje?
Heaven.
Eh?
Heaven. Alikuwa hata si tutaomoka, anatafuta do. Na mtoto tuende mtoto tukae na yeye eh.
Na kwani watu wakienda Saudi, mbona pesa zao hazijulikanangi kwenye zinaendanga?
Si nilikuwa namtumia nalelea mtoto.
Mtoto tu, hakuna kitu ingine alinunua?
Na land sasa alinunua land, sasa imebakisha tunajenga.
Kujenga. Okay. Eh, hiyo nayo ni poa. Eh, na uko na bwana mzuri mwenye na akulea mtoto na umemrudi ukampata.
Eh.
Shaba amekuonyesha ama ni ile ya kukuambia na mdomo?
Sijaiona, lakini sasa tutaenda kuiona. Na mtrust, haiwezi nidanganya.
Okay.
Eh.
Okay. Okay, sitasema kitu. Sasa nataka kuwapea hii chance. Uambie mpenzi wako maneno matamu. Alafu ni ile challenge ya mwisho sasa.
Oh, so mimi naweza mwambia
Nataka kuondoka, mimi sitaki kusikia maneno matamu.
Ehe, so babe, mimi nakupenda. Na kukienda vizuri, maybe Mungu akitubless, tuomoke, tupate watoto wengine. Kitu kama hiyo na mapenzi iendelee, as in tusiwahi achana at one point of life. Hivyo ndo naweza kwambia.
Mimi nakwambia tuvumiliane. Mashida tu ni ya muda. And hata kukosana lazima, but in this life nakuwaga na a million things, a million reasons to forgive you a million times.
Oh.
So hata tukikosana, feel free, like lazima itakuwa poa. Unaelewa? Yeah. Tena hakuna barabara ina bump. Ama aje?
Eh, ndivyo.
Sio ni kitu ya kawaida.
Eh.
Maisha ni hii. Maisha ni hii bana. Love you.
Thank me too.
Hai, kuna mtu mwingine anapenda kama eh?
Hata mimi.
Ndio.
Eh.
Naona hiyo heaven ilikupromise. I'm very sure, very very sure.
Ehe.
Ah, lazima.
Oh, asante.
Time is there. Yeah. Si ndio? Mimi hata naomba next time tupate mapacha ya kamoja kamoja. Inataka twende tu faster faster. Maneno tumalize.
Hiyo maneno mmalize.
Eh.
Mnataka kupata watoto mmalize.
Eh.
Hiyo nayo ni poa. Jeremy, hata hujai guza doa usikie venye mtu anasikia akiwa na doa.
Unasikia kuna wengine wanataka kuguza wawili wadoke.
Bado mapema. Kwangu ni mapema.
Kwako ni mapema?
Bado.
Bado.
Shinda ukisema ni mapema hivi.
Mwambie sema ni mapema.
Atazeeka.
Atazeeka akisema ni mapema bado, si ndio?
Hata sikuzeeka. Unaweza kuwa tu bado wewe uko tu kijana lakini wameisha.
Agoje tunataliwa kesho.
Sasa hata hao wenye wanazaliwa na shabukiwa already.
Siku hizi wanabukiwa mapema.
Siku hizi acha kusema ati nini. Siku hizi kanatoka hivi kwa kamesemekana kwang'ania. Nya.
Hey, kwani wewe ni Mkikuyu?
Hey, usijali. You know, hiyo ni lugha ya pesa.
Kwang'ania.
Hiyo ni lugha ya pesa.
Na wewe ni kuang'ania?
Hapana.
Hebu sema na yako sasa na
Hiyo hata hiyo ndo kusema ni.
Kwa kina nani?
Kusema kwa kina nani?
Kuang'ania.
Hiyo ndio yetu sasa.
Ama unataka kuongea Kilatino? Si nilisikia unaongea, hebu ongea Kikataronis, nitoka Kataronis.
Maybe next time nitawaambia.
Hey, huyu haelewi Kikuyu yetu. Sisi wa shaba.
Nikio ndĩrakwĩra harĩa thutha thutha nĩguo ndakanyitithania waya.
Unasema?
Anasema yeah, mambo iko sawa.
Anaku love. Hebu sema na Kikuyu I love you ni anaku And then
Ningwendete. Kwa yetu sasa ningwanchete.
Hiyo ni nini?
Ni ule wa Kibondo wakire.
Atiwa?
Wakire wia.
Oh. Oh.
Ah, mimi
Kumbe Kikuyu ingine unaisikia.
Ndio.
Oh, ni vizuri.
Tuko mbali, tuko mbali, tuko mbali. Mambo iko.
Nyinyi kwa mapenzi nasikianga mnajua watu wimbo tu wa mapenzi. Usimwimbie mmoja.
Ati?
Mwimbie ka wimbo kamoja kama mapenzi.
Namwimbianga, nitamwimbia leo tena.
Are you sure?
Wakati amka.
Sawa basi. Siwezi force kitu. So sasa tuko challenge ya mwisho sasa. Nataka simu tusanitize sasa.
Mbona? Mbona?
Hapana, sina shida, sina shida mimi. Simu ndio yangu.
Haya, nipe. Okay. Thank you very much. Nataka tuanze na simu ya msichana wangu hapa. Okay, password. Tunaanzanga na ladies sana sana. Haya. Mimi akiwa unajua una cheat, usiniambie niingie kwa hii simu.
Mi siwezi cheat. Nampenda.
Are you sure anakupenda ama anakucheatingi?
Sasa hapo yaani na trust.
Ni uko na doubt ni mingi.
Unakaa kama mtu ana doubt.
Hapana, mimi hakuna mahali nimeshuku kitu. Mimi sina doubt.
Hebu songa hivi. Naona director ana struggle sana. Ama nijue inakunini? Okay. Sasa umesema unampenda? Lakini mimi naona uko na doubt mingi.
Mimi sina doubt.
Tupa hizo doubt.
Ah, sina doubt. Sina doubt.
Okay. Haya basi. Are you sure unapenda mpenzi wako?
Mi nampenda.
Are you sure unapenda mpenzi wako?
Nampenda ile yangu yote. I have a many reasons. Yeah.
Naona hiyo jina unairudia sana.
Yeah, hiyo kana itakuwa slogan eh.
Okay. Sawa, mpenzi wako mmemsave aje?
Babe.
Osh. Ai, sawa basi. Okay. Umemsave babe. Eish. Nisome message zenyu?
Ah.
Mtaki nione venye mnachatingi.
Hapana, hizo ni confidential zetu.
Okay. Sitasoma basi. Tuone kama kuna Kang'ethe hapa ama Wainaina. Lakini bwana wako amesema na kutrust sana.
Juu siwezi cheat. Nampenda.
Mimi ni nani niseme nini? Okay. Ai, imagine ni wasichana tu. Wengine wanamuuliza mambo na job ya Gulf. Inaendanga aje, ati mimi naweza taka connection whatever. Si unaona? Hakuna message. Iko na mambo hapa. Yes.
Nimeangukia.
Umeangukia wewe. Nakwambia. Umeangukia.
By the way, hakuna. Hebu tu search. Love. Hakuna. Unaweza tumwa uambiwe ukuje na condom maybe. Na usave, unajua kuna watu wanaweza save. Jua anajulikana na wakwambia mtu kuja na condom. Anaweza saviwa makondom. Hakuna. Huko na mzungu huko.
Ah ah, nakuanga very faithful.
Huko nataka mzungu huko.
Wale ukijaribu wanakudeport. So unafaa kukuwa professional eh.
Aya. I'm so happy for you.
Thank you.
Ni nini mafikirio mingi?
Hapana, mimi namsikiza.
Hey, mafikirio yako iko mbali sana.
Una cheat?
Hapana, hapana.
Nieke password sasa. Nieke password chole. Okay. Ililili, umesave aje mpenzi wako?
My vanilla.
Hey. Vanilla. Na venye inakuanga na nini poa. Hey. Vanilla. Always be vanilla. Vanilla, si ndio? Okay. Hii ni namba yako, si ndio?
Eh.
Vanilla. Hey. Sitaonyesha venye ameseviwa. Sawa. Nani huyu? Kuja kuja nikuonyeshe. Stay there bro. Kaa hapo, kaa hapo. Director utasonga. Nataka kukuuliza. Nani unaona akiwa familia kuongea na bwanako sana?
Sijaiona, sichukuangi simu yake Eh.
Sichukuangi simu yake. Sasa nataka kuonyesha hapa. Unaona huyu? Amehaidiwa kwa nini archive. Ni mtu kwa archive. Basi ni wewe uko hapa. Yaani nimemtoa kwa archive hapa. Anaitwa Njeri.
Njeri.
Amemwambia hi, hi tu, ukoaje? Niko poa. Ati kunyamaza nayo, akamwambia si kunyamaza kwa ubaya. Kile kimama kyangu imagine kilirudi kiko huku. Kazi yake ni kunisumbua, anataka nimpeleke akaone mtoto. Mimi na shida nitamuonyesha mtoto mgani na tuliuza na tukakula pesa. Hata na plan kumuuza pia yeye, aache kunishida akinisumbua mambo na mtoto.
Ndio. Ako wapi mtoto wangu?
Si ako kwa mama?
Na Njeri ni nani?
Njeri?
Eh, mwenye mmeongea na yeye ati mtauza mtoto, mliuza mtoto. Na uliniambia mtoto ako na mama.
Si kwa nini mimi naongea tu kweli yangu.
Njeri ni nani? Yezi kuwa umechat vitu haziko. Njeri ni nani?
Who's Jerry?
Wewe, wewe. Mimi hakuna mtu nimesave Njeri tafadhali.
Huyu simu si yako, si ndio?
Simu ni yangu lakini nasaidianaga bado.
Na Njeri Hapana.
Unajua bado mimi
Okay, sawa, ulisaidiana na mtoto.
Mtoto ako kwa mama.
Wangu ako wapi?
Mtoto ako kwa mama.
Na mwenye mliuza ni upi?
Mimi hakuna mtoto nimeuza.
Kuna mtoto mliuza. Si umeambia Njeri hadi mmenisengenya ati nilirudi pia mi utaniuza, si ndivyo?
Hapana, Hapana, hapana. Hapana, mimi hakuna kitu kama hiyo.
Ako wapi mtoto wangu?
Babe, mtoto ako na mama.
Mtoto yeye yuko na mama. Mliuza mtoto wangu.
Hapana, mtoto ako na mama.
Ah ah.
Si nimekwambia tutaenda tu.
Hapana, umesema uliuza mtoto wangu.
Hapana, sijauza.
Basi pigia madhe simu saa hii niongee na mtoto.
Nitampigia saa hii kwa chama najua. Wacha akitokea.
Hapana, hakuna cha chama.
Ama tutaenda.
Hujaiongea na mtoto wako kutoka
Ah, ah, nashinda akinidanganya, sijui madhe amezima simu, sijui madhe saa hii yuko, sijui hauna fare.
Hapana. Wacha atoke chama. Tutaenda.
Hakuna vile unaweza kuwa umechat vitu haziko.
Hapana.
We piga simu niongee na mtoto wangu kama udanganyi.
Madhe najua saa hii yuko, madhe yuko.
Hapana.
Sasa sidhani kama niko na credit.
Nataka kuongea na mtoto wangu.
Wacha tukifika.
Haya, pigia huyo Njeri basi.
Sasa Njeri, mimi Njeri hata hapana. Mimi
Mmeniongelelea nani alitoka Gulf juzi?
Sikatai ni wewe. Lakini mimi hata kama inaongelewa Si kwani
Alafu nani mtoto, si tuko na mtoto na wewe? Mliuza mtoto ndio unini na wasichana?
babe, Babe, Hapana, Babe, acha wewe unasikiza huyu ama unanisikiza?
Hakuna. Wewe ndio umechat. Sisikizi huyu, nina Chats ndizo zinasema.
Umezaa na nani mtoto? Sikatai. Sasa hata ukisoma chat, kwani chat na mimi?
Ni ukweli.
Hapana.
Wewe ndio umechat.
Wacha kusikiza hawa. Hapa hata sijui wametoka wapi.
Mtoto wangu ako wapi?
By the way, they have ruined my day.
Ndo maana umekuwa ukinizungusha, si ndio?
In fact, Hapana,
Twende tuone mtoi, sina do, sina nini, next month, sijui nini.
Hapana,
Nataka kuongea na mtoto wangu.
Ni sawa.
Kama uko sure hamkumuuza, nataka kuona mtoto wangu.
Baadaye mtoi yako, mtoi yako, mtoi yako, madhe akitoka hiyo chama, ako chama.
Madhe hayuko chama, mpigie tusikie akisema ako chama.
Obvious, I'm very pretty sure ako huko.
Hapana, pigia madhe ama mi nimpigie, si ndio?
Sasa babe, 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 cool down, cool down.
Hapana, nataka kuongea na mtoto wangu.
Babe, babe, babe. Si unanipenda?
Hapana, nataka mtoto wangu.
Hey, tena unipendi?
Anakupenda lakini ako wapi mtoto?
Si utulie, nimekwambia hakuna mahali tumemuuza.
Si mliuza mtoto wangu? Mliuza mtoto wangu, si ndio?
We sasa mmetoka wapi nyinyi?
Ni mimi
Si alitoka wapi?
Eh, sawa sawa sawa.
Kenye wewe ndio umechat. Njeri ni nani?
We nimekwambia aje?
Unauza mtoto ndio uhanye na wasichana, si ndio?
Hakuna. Na sasa nani msichana mgani?
Njeri wenye mtaongea nao hizo vitu sisikii, si ndio?
Eh, babe, can you trust me for once?
Ukisema umeuza mtoto wangu, ukinidanganya mtoi yako na madhe, si ndio?
Can you trust me for once?
Siwezi kutrust hadi niongee na mtoto wangu.
Nimekwambia utaongea naye hata by the way,
Madhe hayuko chama, mpigie aseme ako chama.
tukikuja hapa nilikuwa nimeongea naye akaniambia anaingia. Kwa hivyo nisimsumbue saa hii.
Hapana, hapana, hapana.
Maybe masaa saa 1 hapo akitoka hiyo chama zao.
Basi si upigie Njeri tusikie ni nani.
Sasa Njeri naye hawezi chukua simu. Ni nini sasa babe?
Haezi chukua, mbona usipige?
Babe, ai.
Piga hiyo simu.
Sasa babe, sasa hii ni mambo gani sasa hii?
Mi nataka mtoto wangu, kama ni kuisha iishe basi, lakini mimi kama uliuza mtoto wangu, mi sijui.
Babe, hizi ni gani sasa? Hii ni drama gani sasa?
Hakuna cha hizi ni gani, wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Tumekuwa tu vizuri. Nyinyi na nyinyi. Ai bana.
Hakuna kitu amefanya, wewe ndio umechat hizo vitu. Ako wapi mtoto wangu? Simu mwambie nipe mtoto wangu.
Mtoto ako home. Mtoto ako home.
Mtoi yuko home, uliuza mtoto wangu.
Hapana.
Wewe uliuza mtoto kwa nini?
Mimi sijauza mtoto.
Uliuza mtoto kwa nini?
Na wewe hata wewe acha kuingilia mambo yangu tafadhali kwa sababu sasa huyu hata
Lazima ingililie, she's a woman, ni mwanamke. Wewe hata huwezi elewa pain ya mtoto.
trust me for once.
Ah, siwezi kutrust hadi niongee na mtoto wangu.
Huyu mtoto siwezi fanya kitu kama hiyo.
So nilienda nikikutrust na mtoi,
Inawezekana aje nikae na yeye hiyo miaka yote ukiwa huko sasa
nikikutrust na mtoi, alafu sahii umeuza mtoto wangu, si ndivyo?
can you trust me for once?
Juu ya Njeri, juu ya wasichana, uko hapa unanidanganya.
What? Hey. Trust me for once.
Siwezi kutrust hadi niongee na mtoi.
Mtoto basi unaona ikifika masaa ya saa 1
Lazima ndio umekuwa ukinizungusha mwezi mzima, mtu amekuja, huwezi mpeleka aone mtoto.
wacha mama atoke chama, utapigia utaongea na yeye.
Hakuna cha chama, pigia madhe simu sahii.
Sasa sina kwambia obvious sasa hawezi chukua simu. Hawezi chukua simu sasa, hapatikani saa hii.
Basi tuende, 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 tuende tukaone.
Tutaenda, tutaenda, tutaenda. Sasa uko na pesa?
Niko nayo, tuende tuone mtoi, nitalipa.
Sawa, tutaenda kwanza, si ndio? Haina kama maneno.
Lakini uliuza mtoto wangu, iko wapi proof?
Sijauza mtoto.
Hata nikikwambia unionyeshe picha recent za mtoto huna.
Ai, ai, ai. Sasa mimi sikuwa wewe
Huna. Madhe ako na simu, angekuwa nakutumia.
simu yake ni babe, babe, isifike hapo.
Nakwambia kila siku tupigie madhe tuongee na mtoto, unakataa.
Isifike hapo.
Isifike hapo aje?
Hapana, isifike hapo.
Isifike hapo aje?
Ah, isifike hapo. Babe, babe, babe.
Isifike hapo aje? Hakuna cha babe, hakuna cha babe. Nataka mtoi, mtoto wangu.
Okay. For sure.
Mi nataka mtoto wangu.
Sasa hii ni maneno gani sasa hii?
Hakuna cha maneno gani, nataka mtoto wangu saa hii. Uko speechless kwa nini?
Sasa babe, isifike hapo. Isifike hapo.
Isifike hapo kwa nini?
Hapana, isifike hapo.
Nimeenda, lakini utanitafuta, utanitafuta.
Sasa hii babe, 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 for once.
Huyo mtoto uliuza, huyo mtoto ulitupa huyo juu ya Njeri, utanitafuta,
Can you trust me?
utanitafuta, nimekuambia, juu ya wasichana utanitafuta.
Sasa hii ni maneno gani? Babe, babe, please.
Usiniite, usiniite hizo vitu, usiniite hizo vitu,
Please. Please. Sasa hii ni maneno gani?
Sasa unasema maneno gani mimi nini nimefanya? Hebu nikuache. Mimi sitaki maneno yako.
Kwa sure umekuja karibu ndoa yangu hivyo na uka babe.
usiniite.
Mimi nimekufanyia nini? Hmm?
Rudi, usijaribu kunifuata wewe, usijaribu kunifuata. Sitaki maneno yako, usijaribu kunifuata.
Babe, please, babe, please, babe, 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 trust me for once.
Ah, uliuza mtoto wangu, achana na sitaki. Siwezi kuamini.
Babe, babe.
Ako wapi mtoto wangu?
Aki, please.
Si uliuza mtoto wangu?
Utamuona, utamuona babe.
Mi niende niteseke Gulf, hizo challenges zote nirudi nipate uliuza mtoi, si ndio?
Babe. Babe. Hebu kwanza niondolee hizi vitu zako hapa wewe.
Usiniite wewe, unakimbia kujipigisha magoti hapo.
Babe, siende. Babe, babe.
Usiniite,
Babe. For once.
usiniite wewe, usiniite, ndo hizo.
Sasa hizi ni gani sasa?